Dakika 90 zimetamatika, Derby Day kwa upande wa mashabiki wa Simba na Yanga, lakini dakika 90 zinatamatika, Simba anaibuka na ushindi wa mabao 2 na kutawazwa kuwa bingwa. Zilikuwa dakika 90 za namna gani, Mr. Uchebe?
Kwanza mimi niseme hakuna dakika 90 zilizochezwa. Hakuna dakika 90.
Hamna dakika 90.
Hakuna. Na kikweli
Tuziite dakika ngapi?
tumecheza takriban dakika 65 instead of dakika 90. Kwa kama tungeenda kisheria, kikanuni ya kimpira, hakuna bingwa aliyepatikana. Ile pambano kama tungeweza kuangalia sababu zilizopelekea kuahirishwa kwa nini kwa mchezo, basi pambano litakiwa lirudiwe kesho asubuhi kwa mjibu.
Kwani sababu iliyofanya mechi ikaahirishwa ni nini?
Sitakiwa mshindi apatikane dakika 90, lakini wao Simba walichokifanya, unajua mashabiki wa Yanga walikuwa wamekasirishwa na kipengele hiki.
Mmegoma kucheza.
Sisi tunataka kufanya sabu. Kwa mfano mimi Uchebe Yanga, mimi ndio nilikuwa nategemewa namba 9. Timu yangu imeshafungwa goli ngapi? Goli 2.
Kumbe Ahmed Ally ameleta fiti na usicheze.
Yes, Ahmed Ally amenizuia mimi Uchebe Yanga nisicheze.
Sababu gani ndugu yangu?
Kasema huyu ni Messi. Jana alishuhudia mazoezi yangu, aliona ninavyokichafua, kasema kabisa huyu Messi asiingie.
Angeleta balaa.
Na mimi nilikuwa naenda kupindua matokeo. Hiyo niweke wazi. Ningepewa zile dakika kuanzia dakika ya 65 ile kuahirishwa kwa mchezo, ningemalizia dakika 25, sio? Haki ya Mungu, Simba wangelala na viatu mtandani.
Lakini Uchebe mbona?
Na wahakikishieni, siwafichi. Na mimi leo nilikuwa nimejiandaa kweli kweli, na nilisema leo naenda kuonyesha maajabu. Namba 9 anatumika namna gani? Kazi yangu ilikuwa ni kutoa mdomo niweke mguu. Leo ningewakata ngebe.
Ulipanga kwenda kumfundisha Dube namna ya kufunga.
Dube siwezi kumfundisha, ni striker mzuri. Ana goli 2, amescore vizuri. Nitaka nimuonyeshe leo, nitaka nifanye ule uchochezi. Yaani kati ya mashabiki wa Simba na viongozi wao. Leo niweke moto. Leo mashabiki wa Simba nitaka wapelekee moto viongozi wao.
Ulikuwa unataka usajiliwe dirisha dogo.
Kwa nini? Yes, dirisha dogo wangenichukua. Si bado mpaka tarehe 15 Januari.
Hawajakuona sasa.
Sasa leo ndo ameninyima, Ahmed Ally ameninyima fursa. Umenielewa? Na alikuwa anajua Uchebe akicheza mashabiki wataanza kuleta mawe kwa viongozi. Nini kifanyike tumzuie Uchebe? Kwa hiyo pale kukaa na ugomvi wa vitu hivi. Mashabiki wa Yanga wanataka mimi nicheze, mashabiki wa Simba wanaungana na msemaji wao kwamba mimi nisicheze, na mwamuzi anaunga mkono.
Lakini mmegoma wenyewe baada ya tukio moja kutokea hivi mkaigomea mechi.
Na mashabiki wa Yanga wakasema ukweli, kama Uchebe hachezi na sisi mechi hamna.
Kwa hiyo mechi imeahirishwa kwa sababu Uchebe hajacheza.
Mimi sijacheza. Mimi nilitaka nicheze, niwaonyeshe watu namna kulala na viatu kitandani leo. Ningewajibu mashambulizi, singekubali. Niliwaambia niko tayari mwili wangu baki KMC ila Yanga iwe bingwa. Ila washukuru dakika 90 hazijafanyaje? Na hata waandishi mmekosa hiyo content.
Mlizidiwa wapi sasa?
Hatujazidiwa.
Hamjazidiwa.
Ila sema tu wenzetu walichokifanya. Na mimi nilitaka niwaonyeshe wale wachezaji wa ndondo walikokuwa wamewaleta. Wananijua vizuri. Wananijua wengi, napasha nao. Wanaona mimi nikiwepo uwanjani bora ukimbizane na nini? Na ngili kuliko kukimbizana na mimi. Mimi nakimbia kama upepo.
Kumbe Ahmed Ally ameleta fiti na usicheze.
Yes, Ahmed Ally amenizuia mimi Uchebe Yanga nisicheze.
Sababu gani ndugu yangu?
Kasema huyu ni Messi. Jana alishuhudia mazoezi yangu, aliona ninavyokichafua, kasema kabisa huyu Messi asiingie.
Angeleta balaa.
Na mimi nilikuwa naenda kupindua matokeo. Hiyo niweke wazi. Ningepewa zile dakika kuanzia dakika ya 65 ile kuahirishwa kwa mchezo, ningemalizia dakika 25, sio? Haki ya Mungu, Simba wangelala na viatu mtandani.
Lakini Uchebe mbona?
Na wahakikishieni, siwafichi. Na mimi leo nilikuwa nimejiandaa kweli kweli, na nilisema leo naenda kuonyesha maajabu. Namba 9 anatumika namna gani? Kazi yangu ilikuwa ni kutoa mdomo niweke mguu. Leo ningewakata ngebe.
Ulipanga kwenda kumfundisha Dube namna ya kufunga.
Dube siwezi kumfundisha, ni striker mzuri. Ana goli 2, amescore vizuri. Nitaka nimuonyeshe Leo nilitaka nifanye ule uchochezi, yaani kati ya mashabiki wa Simba na viongozi wao. Leo niweke moto. Leo mashabiki wa Simba nitaka wapelekee moto viongozi wao.
Ulikuwa unataka usajiliwe dirisha dogo.
Kwa nini? Yes, dirisha dogo wangenichukua. Si bado mpaka tarehe 15 Januari.
Hawajakuona sasa.
Sasa leo ndo ameninyima, Ahmed Ally ameninyima fursa. Umenielewa? Na alikuwa anajua Uchebe akicheza mashabiki wataanza kuleta mawe kwa viongozi. Nini kifanyike tumzuie Uchebe? Kwa hiyo pale kukaa na ugomvi wa vitu hivi, mashabiki wa Yanga wanataka mimi nicheze, mashabiki wa Simba wanaungana na msemaji wao kwamba mimi nisicheze, na mwamuzi anaunga mkono.
Lakini mmegoma wenyewe baada ya tukio moja kutokea hivi mkaigomea mechi.
Na mashabiki wa Yanga wakasema ukweli, kama Uchebe hachezi na sisi mechi hamna.
Kwa hiyo mechi imeahirishwa kwa sababu Uchebe hajacheza.
Mimi sijacheza. Mimi nilitaka nicheze, niwaonyeshe watu namna kulala na viatu kitandani leo. Ningewajibu mashambulizi, singekubali. Niliwaambia niko tayari mwili wangu baki KMC ila Yanga iwe bingwa. Ila washukuru dakika 90 hazijafanyaje? Na hata waandishi mmekosa hiyo content.
Mlizidiwa wapi sasa?
Hatujazidiwa.
Hamjazidiwa.
Ila sema tu wenzetu walichokifanya. Na mimi nilitaka niwaonyeshe wale wachezaji wa ndondo walikokuwa wamewaleta. Wananijua vizuri. Wananijua wengi, napasha nao. Wanaona mimi nikiwepo uwanjani bora ukimbizane na nini? Na ngili kuliko kukimbizana na mimi. Mimi nakimbia kama upepo.